Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na highlight ambazo zimejitokeza siku ya jana katika show ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, of course alisema kabisa kwamba kuna tamasha ambalo atalifanya, na kweli kabisa siku ya jana alifanya hilo tamasha, na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo watu wengi sana walikuwa na expect kutoka kwake, lakini mengi hayakutimia kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alisema kwamba tarehe 14 ndo tarehe ambayo alikuwa ameipanga kwa ajili ya kufanya tamasha lake, lakini akasema pia kwamba tarehe 15 ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hivyo basi katika siku yake hiyo ya kuzaliwa bwana, kuna mambo mengi sana ambayo anataka ayaseme. Yani ina maana kwamba Harmonize alikuwa ameweka wazi kwa kifupi kabisa ni kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba kuna siri nyingi sana anataka kuzizungumza. Kama nakumbuka moja kati ya posti ambazo aliziweka katika Insta story yake pale juu, aliposti akasema kwamba kuna vitu ambavyo amepitia vingi sana na kuna mwanamke ambaye hayuko Tanzania, yani kuna mwanamke ambaye ni wa nje ya Tanzania, alikuwa anataka kuelezea jinsi gani ambavyo ameteseka au ambavyo amepoteza fedha nyingi, yani kama vile kwa namna moja au nyingine ni kama vile yani amedhulumiwa pesa nyingi sana na huyu mwanamke. Ina maana kwamba alikuwa ameinvest pesa pamoja na muda kwa mwanamke huyo, lakini at the end of the day ni kwamba mambo hayakuwa kama vile ambavyo yeye alikuwa ana expect kwamba labda atakuwa naye katika mahusiano na nini na vitu vingine kama hivyo. So hiyo siri yote alidai kwamba ataizungumza vizuri mnamo tarehe 14, yani siku ya jana katika tamasha ambalo alitangaza kwamba atali attend. So of course tamasha hilo bwana limeisha happen, lakini kitu ambacho kimewa disappoint watu wengi sana ni kwamba Harmonize bwana hakufanya kile ambacho alikuwa amewaahidi mashabiki, ni kwamba hakuzungumza kabisa kuhusiana na huyo mwanamke tena, hakuzungumza mitihani ambayo amekutana nayo kama the way ambavyo watu wengi sana ambao ni waudaku kwa mitandaoni walikuwa wanasubiri ili Harmonize aweze kutoboa hizo siri, lakini haikuwa hivyo. Lakini ukiachana hayo yote, tukizungumzia show kwa ujumla ni kwamba show bwana ilikuwa ina vitu vingi sana kiukweli. Show ilikuwa ni kali sana kama the way ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa ameahidi, na hivyo hivyo ndivyo alivyofanya. Ukizingatia ni kwamba katika hii show ambayo ameifanya Harmonize bwana, ni kwamba kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vina happen pale stejini, lakini pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wamekuja ku show love na Harmonize on stage na pia vile vile backstage. Lakini ukizungumzia kwanza on stage ni kwamba Harmonize aliwaleta moja kati ya crew kali sana ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri kwa muda mrefu tu hapa Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia Sauti Sol. Sauti Sol bwana walikuwepo pia kwa ajili ya kumsindikiza au kufanya opening show ya Harmonize usiku wa jana, ambapo Sauti Sol bwana waliperform vizuri sana, waliperform ngoma zao kadhaa, na ni kitu ambacho watu wengi sana nadhani walikuwa wamewamisi sana hawa jamaa kuwaona kwa pamoja, kwa sababu tumeshazoea kuwaona Sauti Sol wakiwa siku hizi kama wametengana hivi kwa namna moja au nyingine, ni kwamba kila mtu amekuwa amefocus zaidi katika career yake kama solo artist, lakini kwa siku ya jana Harmonize aliwakutanisha wote na wote wakaperform kwa pamoja nyimbo nyingi tu, na ilikuwa ni moment nzuri sana kwa watu wote ambao walikuwa wamehudhuria katika show hiyo. Na tunafahamu kwamba Harmonize aliamua kuwachagua hawa Sauti Sol kwa sababu kutokana na kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba live, na show ya jana bwana ilikuwa ni very exclusive. Harmonize aliperform live na bendi, hakukuwa na ile playback wala nini. Jamaa aliimba nyimbo zote pale pale live, jinsi gani ambavyo amejipanga, na nadhani unakuwa unaelewa kabisa kwamba jinsi gani of course Harmonize amejipanga, kwa sababu hata show zake, sorry, kabla ya hii show ni kwamba Harmonize alikuwa anafanya rehearsal, alikuwa anafanya vocal training, yani alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kuperform na bendi. So kweli amedeliver kitu ambacho tulikuwa naona akiwa anakifanyia kazi kabla ya show hii. Lakini pia vile vile Harmonize amewapongeza sana kwa show kali ambayo Sauti Sol ametoa backstage, alikutana nao, na hizo video zote nimekuletea hapa hapa Trend TV. Lakini ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile Ommy Dimpoz, moja kati ya wasanii ambao ni wasanii wakali sana. Tumemwona Ommy Dimpoz bwana akiwa yuko very close na Harmonize backstage pamoja na Sauti Sol. Ni moment ambayo imewaacha watu wengi sana hoi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Ommy Dimpoz tulimuona karibu sana na Diamond, watu wakajua kabisa kwamba urafiki wa Ommy Dimpoz na Diamond umerudi, lakini mambo hayakuwa hivyo. Inaonekana kwamba of course Ommy Dimpoz yeye habagui, hachagui, wote ni washikaji zake. So hicho ndo kitu ambacho pia tumekiona backstage. Ommy Dimpoz alikuwepo, lakini pia vile vile alikuwa naibu waziri wa sanaa, burudani, michezo ambaye ni anafahamika kwa jina la Mwana FA. Tunafahamu kwamba Mwana FA siku hizi bwana of course ni mwanamuziki, lakini still pia vile vile amepata cheo serikalini, ni naibu waziri wa tamaduni, sanaa pamoja na michezo, na yeye pia alikuwepo katika show ya Harmonize backstage na tulimuona akiwa anazungumza mawili matatu na Harmonize one on one. Lakini ukiachana na Mwana FA alikuwepo pia Ibra.
Backstage tulimuona pia Aslay, moja kati ya watu wa karibu sana wa Harmonize ambaye wameshafanya kazi nyingi sana na Harmonize amekuwa akimsupport sana Aslay katika kazi zake na harakati zake za kurudi katika mziki wa Bongo Flava. So Aslay naye pia alikuwepo. Ukiachana na Aslay pia vile vile on stage bwana alikuwepo Ibra ambaye ni member wa Konde Gang. Of course unajua kabisa kama show au shughuli hii ilikuwa ni ya Konde Gang, basi obviously bwana ni lazima Ibra naye pia alikuwepo. So Ibra alikuwepo naye pia aliperform, lakini pia tulimuona backstage. Lakini ukiachana na Ibra alikuwepo pia Abigail Chams, moja kati ya best female vocalist hapa Tanzania. Alifanya show kali sana. Nadhani unafahamu kuna ule wimbo wa Akinipenda Mungu Inatosha. Bwana, show ambao aliifanya na Abigail pale bwana, hawa wote ni wakali wa vocal na wote walideliver kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana expect kutoka katika show hiyo. Lakini ukiachana hayo yote, sasa tunakuja kwenye mambo fulani hivi, mambo ya maudambwe udambwe ambayo yalikuwa yametokea pale on stage. Ni kwamba Harmonize bwana, kama kawaida tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana Harmonize yuko katika penzi zito sana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba lazima Harmonize atafanya kioja chochote kile ambacho kinamhusu Hamisa, na kweli Harmonize hakudisappoint. Ni hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Ni kwamba wakati ana perform bwana, ameperform nyimbo nyingi sana, lakini kuna wimbo ule wa Wote, moja kati ya wimbo pendwa sana wa wadau, ambao ndo wimbo ambao Harmonize alifungua huu mwaka na video kali sana ambayo alishirikiana na Feza Kessy mule ndani, na mashairi yalikuwa ni makali sana. Sasa huu Wote bwana ni wimbo ambao uliimbwa kwa ajili ya Kajala. Lakini sasa hivi ni kwamba Harmonize na Kajala wameachana. Sasa huu wimbo bwana, of course Harmonize ameuperform vizuri sana, lakini at the end of the day ni kwamba ametwist ile script na akaidedicate hii ngoma kwa Hamisa Mobetto. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho jana watu wamekishuhudia, na kama ulikuwa labda hujafahamu au ulikuwa huja notice hicho kitu, basi niko hapa kwa ajili ya kufafanulia kwamba ujue tu kwamba Harmonize bwana aliimba wimbo wa Wote ambao ulikuwa moja kwa moja unamuhusu Kajala kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day ni kwamba aka flip the script alafu akamtaja BFF wake, yani kwamba siwezi kuishi bila BFF wangu. Sasa huyu BFF bwana, tunajua kabisa kwamba BFF bwana ni Hamisa Mobetto, wamekuwa wakiitana hivyo kwa muda mrefu tu kupitia status na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize tunajua kabisa kwamba of course anamuita Hamisa Mobetto BFF, lakini ni mtu ambaye anampenda kweli. Yani Harmonize anampenda sana Hamisa Mobetto, na hicho ni kitu ambacho kila mtu au watu wengi sana ambao wanafuatilia burudani huko mitandaoni basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana anamkubali sana Hamisa Mobetto. So hii nyimbo nyingi sana ambazo zilikuwa ni za Kajala ambazo Harmonize aliziimba akiwa amezidedicate na Kajala kwa Kajala kipindi ambapo yuko katika mahusiano na Kajala, ni kwamba Harmonize wala usije ukadhania kwamba eti aliacha kuperform kwa sababu hizo nyimbo zinamhusu Kajala. Hapana, ni kwamba jamaa aliperform, lakini mwisho akaidedicate kwa BFF wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Na kama unakumbuka hata kwenye matisheti bwana amesha print, ameweka pale picha ya Hamisa Mobetto na akatagi kabisa pale juu kama caption akaandika BFF afu akaweka emoji ya makopa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all nikitazama hii show nikiwa kama mdau vile vile wa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu nimefuatilia huu mziki kwa zaidi ya miaka 6 hivi deep kabisa. Show ya Harmonize ilikuwa kali sana, na moja kati ya vitu ambavyo ni bora sana kutoka kwa Harmonize ni kwamba aliperform hii show na bendi live. Kachana tu na kwamba aliperform live na bendi, lakini pia vile vile aliweka wasanii ambao watamsindikiza katika hii show, wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana pia wa kuperform na live band. Ukizungumzia kama Sauti Sol, Abigail Chams ni watu ambao wana uwezo mzuri mno wa kuperform live na band, na hicho ndio kitu ambacho kili happen. Kwa hiyo hata management pia lazima ipewe pongezi kwa the way ambavyo wamechagua hawa wasanii wa kuperform. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.